Yeah, shukrani sana kwa wewe ambaye umesubscribe channel yetu ya Simamia TV. Mimi ni Yuda J, karibu sana kwenye Gospel Info. Habari zote kubwa za gospel unazipata hapa hapa kwenye kiganja chako. Na unajua mkali wa hit single ya Nibadilishe, GOODLUCK GOZBERT, mkali wa hit single ya Huwezi Kushindana, na kuna ile nyingine inaitwa Shukrani na nyingine kibao tu. Sasa hivi amekuja na moja kati ya track ambayo inafanya poa sana. Amejaribu kuelimisha namna ambavyo anaweza kupigana ama kupambana na kirusi cha COVID-19. Ametoa kazi inaitwa Simu, na humo ndani ukisikiliza vizuri kuna baadhi ya maneno yanayosikika akizungumza kwamba anampigia Mungu simu baada ya kuona kwamba manabii tulionao wameshindwa kutabiri kwamba huenda tukawa na corona siku za usoni. Sasa kwenye hii kazi mpya ambayo imetoka sasa hivi na inafanya poa sana kwenye mtandao wa YouTube, bado inazidi kutrend na kimbilia nafasi ya kwanza, inasogea mdogo mdogo. Tumepiga story na GOODLUCK GOZBERT kuhusiana na mashairi yake yanayozungumza kwamba kwa nini Mungu ameshindwa kuwatumia manabii wakatabiri kwamba huko siku za usoni kunaweza kuwa kuna corona. Hii inaweza ikawa ni janga la taifa. Yeye mtazamo wake anafikiri manabii wameshindwa kutabiri au Mungu ameshindwa kuwatumia?
Binafsi sifikiri kwamba manabii hawakuliona janga la corona mbele, lakini ninachojua ni kwamba hatukuwahi kupewa taarifa kati ya wale manabii ambao walikuwa wanazungumza vitu vingine tu kuhusu mwaka. Tulisikia story nyingi, tumekuwa tukisikia hapa watu wakitabiri kuhusu mechi za mpira, wakitabiri kuhusu mvua na vitu vingine, lakini hatukusikia kwamba kuna ugonjwa utakuja. So napozungumza kwenye wimbo wa simu, napozungumza na Mungu ni kama namwambia Mungu, mbona hukuambia kuhusu hili? Na sisemi kwamba Mungu alipaswa kuambia, hapana, ila nasema manabii wale, Baba, ungewaambia kuna corona. Yako mambo ambayo Mungu huwa ni maamuzi yake mwenyewe, anaamua kukaa kimya. Kwa hiyo sisemi namlaumu Mungu, ila namwambia Mungu pia kati ya yale ambayo huwa amekuwa akisema na manabii, angesema pia nao kuhusu janga la corona. Yeah, ndio kitu ambacho nilijaribu kuzungumza kwenye huo mstari ambao unasikika kwenye huo wimbo. Sisemi kwamba ni lazima Mungu aseme kuhusu kila kitu, kwa sababu yako mambo ambayo Mungu huwa anakaa kimya mpaka yanakuja kutokea, lakini pia anatoa majibu yeye mwenyewe. So ieleweke hivyo kwamba sisemi manabii hawakuliona kwa makusudi. Inawezekana ni kweli kabisa Mungu alikaa kimya, hakusema kwa yoyote. Na sasa ninapozungumza mimi kwenye simu ni mazungumzo baina ya mimi na Mungu ambaye kwangu ni Baba.
Yes, na GOODLUCK GOZBERT, umezungumza kuhusiana na miti shamba, umezungumza kuhusiana na dawa za kienyeji, na tunajua hapa katikati tulikuwa tuna maombi ya siku tatu, tuna maombi ya taifa na kila siku tunaomba kanisani. Unafikiri mpaka tumeanza kuingia kwenye njia mbadala kupambana na COVID-19 ni kwamba sasa hivi maombi yameshindwa kufanya kazi ama waumini wamekosa imani juu ya maombi ambayo wameomba mbele za Mungu?
Watu hawajachoka kuomba, maombi yanaendelea. Na tukisema matumizi ya mitishamba, sijui kama inaeleweka hivyo. Yaani mitishamba si kwamba watu wanatumia kama ni dawa ambazo ni uganga hivi au ushirikina. Hapana, ni dawa ambazo mimi naamini kabisa watu wamekuwa wakizitumia kila siku, kwa sababu hata hizi dawa unaona za hospitali zote zinatengenezwa kutokana na mitishamba. Kwa hiyo sidhani kama watu imani imekwisha kwa sababu wameanza kufanya hii wanaita kujifukiza. Hapana, zimekuwa zikitumika kila siku, na uelewe tu kwamba Mungu amekuwepo kabla hata ya ujaji wa teknolojia ya matumizi ya madawa. Watu wamekuwa wakimwamini Mungu siku zote, na ni dawa ambazo zimekuwa zinatumika kwenye maisha ya watu wa kila siku. Na hata ukienda sasa huko vijijini, watu wamekuwa wakizitumia hizo dawa kwa maana ya kuponya magonjwa na nini na vitu kama hivyo, sio kwa sababu za kiuganga. Kwa hiyo ieleweke kwamba imani iko sawa na watu wanaendelea kumwamini Mungu, lakini wanaumia kwa sababu hali halisi inasikitisha.
Shukrani sana. Mimi ni Yuda J, ilikuwa ni Info za Gospel.
Kutokea hapa hapa Simamia TV. Subscribe, comment, like na share. Baki na sisi.